Elia Mpanzu mimi nataka aanze kazi ili acheze namba 10. Jean Charles Ahoua atokee pembeni. Kwa sababu namba 10 panahitaji mtu ambaye ni creative.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kupata ushindi katika mchezo wa kombe la shirikisho. Sasa wanarudi katika ligi kuu. Tuko na Mwamba GB 64, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema kwanza?
Ibada tuwashukuru Mungu.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Mambo yanakwenda alhamdulillah.
Alama 6 kwenye kombe la shirikisho, wana Simba mnatamba mtaani.
Ni kawaida kwa sababu sisi miaka yote tunapoingia kwenye makundi huwa mara nyingi hatufeli. Huu msimu wa 8 sasa hivi. Huwa mara nyingi hatufeli. Tukiingia makundi basi nafasi moja inakuwa ni ya kwetu. Mimi sina shaka juu ya hiyo. Ni kawaida kwetu. Unajua sisi hatuvai nguo mpaka siku ya sikukuu. Tofauti na hao wengine. Hao wengine mpaka siku ya sikukuu ndo wananunuliwa nguo mpya. Sisi kila siku, kila wiki baba akiamua anatununulia nguo mpya. Kwa hiyo tushazoea. Habari ya kuvaa vizuri tushazoea, kula vizuri tushazoea. Tofauti na familia zetu zinakula dagaa siku ya sikukuu ndo anakula biriani au pilau. Sasa sisi tumeshazoea.
Hivyo vitu kawaida sana kwa Simba Sports.
Simba kawaida sana, tushashiriki mashindano ya kafu mara 7. Zote tumeingia makundi, zote tumeingia ni robo finali. Sasa si kigeni kitu kipi? Sisi tukishapangwa makundi tu basi robo finali ni lazima kwa uwezo wa Allah.
GB 64 sasa mchezo unaofuata ni dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa KMC. Utakuwa ni mchezo wa aina gani na tuione Simba ikipaa kileleni pale?
Mimi nadhani ni kawaida ya Simba. Uwanja wa KMC Simba ameshacheza mechi zote pale, ameshinda kasoro moja na Coast tu. Lakini mimi nina uhakika kabisa kwamba Ken Gold kesho anakuja kupata tabu. Kwa sababu mpaka sasa hivi wachezaji wa Simba bado hawajawaonyesha mashabiki wao. Sawa, kwenye ligi Simba ana shida. Umeelewa? Kutokana na ushindi tulokuwa tunaupata kwenye mashindano ya kimataifa, basi wachezaji kuna kitu wanatakiwa waonyeshe mashabiki kesho. Kwa Ken Gold kesho anakuja kupata tabu. Tutawaonyesha Ken Gold wanafungua funguaje. Umeelewa? Maana wao waliwadhulumu. Ken Gold walipata sare
Ile ya Mbeya ile.
ya Mbeya, hilo waliwadhulumu. Sasa sisi tutawaonyesha Ken Gold wanafungwaje.
Wana Simba mmejipanga, lakini unajua hizi timu ndogo mara nyingine zinaharibu bwana.
Sisi tuko vizuri. Sasa kama wewe ulishindwa kucheza wakati Simba haina Mpanzu, Simba ina Mpanzu kesho, hivi unawezaje? Simba kesho ina Mpanzu ndani. Labda tu mwalimu amua asimtumie, lakini dirisha lishafunguliwa, Mpanzu yuko okay. Na ATC kila kitu watu washamaliza, kila kitu kishakuja. Kwa hiyo kesho tutarajie mashabiki wa Simba tutoe viingilio vyetu, twende tukaujaze uwanja KMC, twende tukamsalimie Mpanzu. Kesho ni mechi ya Mpanzu.
Kwa maana kwamba wana Simba kesho watoke majumbani waende wakamsalimie Mpanzu.
Kesho atoke twende tukamsalimie Mpanzu. Ndio sera yetu ya kesho.
Wasije wakachafua siku GB 64.
Hawezi.
Ken Gold hao ni wa moto kweli kweli.
Ken Gold hawana lolote, hawawezi. Hata kama wa moto vipi. Sio kama timu za Tanzania bara ni mbovu.
Kama Young Africans.
Hakuna timu mbovu. Sasa wewe Tabora si yule. Tabora si yule mbovu. Hakuna timu mbovu kwenye ligi ya Tanzania. Isipokuwa Simba ina wachezaji bora, ina benchi la ufundi bora na uongozi bora. Ina timu bora Simba. Kagera uliambiwa mbovu. Mbovu Kagera. Nani nani? Tabora mbovu. Kashapiga Yanga, kashapiga Azam. Lakini Simba kamkalisha yule chuma hizi. Simba bora. Umeelewa?
Wanasema kipindi kile kuna baadhi ya vitu
Fountain Gate si uliambiwa mbovu. Alafu watu walivyokutana naye na Mungu akachezea ngapi? Azam mwenyewe tia maji, tia maji na Fountain Gate. Kwa hiyo timu yoyote unaambiwa mbovu. Azam ule sikapigwa chuma 2-0 na Simba. Au Azam naye mbovu.
Azam kupigwa mbili.
Umeelewa? Lakini Azam na Yanga, Yanga sikafungwa. Kwa Simba ina timu bora, ndio maana nakwambia Ken Gold anakuja kuonyeshwa yeye anafungwaje.
Na mechi yenu ya Tabora bwana imeahirishwa GB 64.
Mechi na
Badala ya Tabora imepangwa ile mechi ya Singida Black Stars ambayo iliahirishwa before.
mimi nadhani ni kutokana na ratiba, mgongano wa ratiba, bodi ya ligi wao wenyewe wanaangalia. Sisi sasa hivi hatuangalii kama siku na hujuma siku na nini. Si huko tushatoka. Si sasa hivi kila mechi tunajua do or die. Uipange mechi mchana, uipange usiku, uipange tarehe 8, tarehe 10, uipange tukachezee uwanja wa aina yoyote. Si mechi zetu zote tushajua ni do or nini or die.
Ile kauli yako ya kusema ya kwamba kila mechi ni finali, vipi kwa upande huu dhidi ya Ken Gold?
Hata Ken Gold ni mechi finali. Unajua hivi vitimu vidogo vidogo hivi vinaikamia sana Simba. Umeelewa eh? Kwa sababu hao jamaa upande wa pili wao wanachotaka kuiona Simba inaharibikiwa ili atetee ubingwa wake. Hawezi kutetea ubingwa kwa nguvu zake kwa sababu uwezo umeshapungua. Ndio ile misemo ya King Kimaraga, Kidevele Kiduku. Kishawakumba.
Hivi King Kimalaga una maana gani GB 64?
Yaani kile kishi King Kimaraga, yani usione una kitu kingi, Kimaraga manake kitaisha. Wazalamu wanakuambia.
Usiona
Kidevele Kiduka manake ngoma ikilia sana ujue inaelekea kupasuka. Au mgema ukimsifia pombe huwa anaitia maji. Ndio timu ya Yanga sasa hivi. Kwa kutokana na hii situation, wao wanataka Simba wawe anapoteza. Wao kushinda hawawezi, wanataka Simba wawe anapoteza. Wao wakipotea Simba naye anapoteza, watetee ubingwa wao kibageto bageto. Umeelewa eh? Sasa ndio maana mimi nakwambia mechi zetu sisi zote ni do or die. Unaweza ukashangaa Ken Gold alikuwa anacheza kawaida na timu zingine, lakini mechi na Simba akang'ata meno. Unaona?
akakaza.
Anaweza akapitishwa mlungula kwa huku bwana, wakazia hao. Kashangaa mtu anakaza anacheza mpaka analia. Umeelewa? Akifungwa wanalia. Ndio mara nyingi inakuwaga hivyo.
Mchezo uliopita GB 64, performance ya Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho inakupa matumaini ya kwamba mchezo huu unakwenda kushinda.
Tunaenda kushinda vizuri. Game plan ya kombe ya kimataifa na game plan ya ligi ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Game plan ya ligi na game plan ya kimataifa ni vitu viwili tofauti. Kule wanakutana walimu wakubwa wenye mbinu kubwa. Kwa watu wanashindana kwa mbinu tofauti na huku. Huku unachezwa mpira wa kawaida.
Na wapinzani wenu watakutana katika uwanja huo huo siku ya kesho kutwa dhidi ya Mashujaa ambao Simba Sports Club dakika za jioni kabisa mkapata goli la ushindi kupitia kwa Steven Desse Mukwala. Unadhani pia itakuwa ni mechi aina gani?
Kwani mechi ya Yanga na Mashujaa itafanyika KMC?
KMC.
Na wao wamekuja kuomba KMC.
Hii Yanga yuko mwenyeji.
Wamejileta geto wale.
Eh?
Wamejileta geto.
Nani hao?
Wanakuja kufia geto Yanga.
Yanga wanafia geto.
Wanakuja kufia geto pale kwenye geto la Simba. Wanakuja kufia geto.
Eh?
Nakwambia wanakuja kufia geto.
Mashujaa.
Wanakuja kupigwa, watakimbia na pale.
Mashujaa wanasema ni mdogo sana kwa Yanga Afrika.
Nakwambiaje, watakuja na pale watakuja watakimbia.
Nirudisheni picha hiyo.
Umeelewa? Na pale watakuja watakimbia. Yaani pale wamekuja kikangoni wenyewe. Wamekuja wakaangwa, watakangwa.
Nani hao?
Yanga wanakuja kukaangwa pale.
Yanga. Walifanya usafi lakini GB 64.
Sisi tunawapa baraka zote Mashujaa.
Na unajua ndio mechi yao ya kwanza pia walifanya usafi bwana.
Nakwambia hakuna kwenye mpira kuna usafi, hawa washirikina. Hivi wewe unasema umeutoa uchawi, wewe umeuonaje? Kama na wewe sio mchawi. Ukiona mtu anauona uchawi na yeye mwenyewe ujue ni mchawi. Umeuonaje? Tena wewe ni mchawi zaidi kwa sababu wewe umeuona uchawi wa wenzio. Mambo ya kusafisha uwanja, kusafisha uwanja. Walivaa madela. Maana wanawake wakiwa wanasafisha uwanja wanavaa madela na nini? Hawana lolote, hawa timu yao imecollapse. Timu yao imeshuka kiwango. Wachezaji wamefanya nini? Wamedrop, wamechoka.
Dube kaamka lakini bwana.
Kaamka wapi?
Dube.
Kile kigoli cha mdondo Kongo. Ngoja uone kwenye ligi kama atafunga. Tunataka kwenye ligi huku, huko kimataifa, sikwani kwenye kimataifa hajafunga, sikafunga. Kwenye preliminary alifunga. Mpaka kwenye hatua ya nani ya pili alifunga. Tatizo kwenye ligi mpaka sasa Dube hana goli, mechi ya 11. Ndio tunachoangalia sisi.
Bwana GB 64, turudi hapa sasa. Katika mchezo wenu dhidi ya CS Sfaxien kulitokea vurugu na tumemsikia semaji kusema kwamba upande wa pili ni kama wameacha kuzungumzia mambo yao, sasa wanazungumzia vurugu, na hujazungumza lolote kuhusiana na hiki ambacho kimetokea katika dimba la Mkapa. Wewe una neno gani kwa ile ambacho kinaendelea?
Unajua ukimwona mtoto wa mwenzio anaharibikiwa, wewe usishadadie. Kwa sababu kama salaundi goes around. Umeelewa? Yaani usishadadie vitu ambavyo kwanza havikuhusu, vitu ambavyo unamuona kabisa mwenzio anataka kuharibikiwa. Ni dhambi. Yanga sasa hivi hawana cha kuongea, wao wanaongelea masuala ya Simba. Wanaongelea swala ile vurugu. Ile vurugu lipaswa itokee kwa sababu wale wenyewe ndio walioanza. Umeelewa? Mwanaume yoyote lijari uwezo ukampiga na kitu afu akuangalie. Isipokuwa mimi sikupenda na ninawaasa wana Simba siku nyingine tukimbie.
Tuachane nayo.
Sifa ya kwanza ya mwanaume shupavu ni kukimbia pindi anapoona amezidiwa. Kwa kimbia, sio tubishane nao. Tunaweza tutakuja tutaikosti timu.
Lakini kwa Yanga kushadadia vitu kama hivyo sio vizuri. Simba ikifungiwa kwa mfano, wewe utapata la gani? Hivi tuassume Simba imetolewa kwenye ligi. Hivi kutakuwa na ligi tena?
Wanasema hakuna Simba bora bila Yanga iliyopo bora.
Yaani hakuna Simba bora bila Yanga bora, hakuna Yanga bora bila Simba bora.
Kwa maana kwamba timu moja ikitoka hapa basi.
Basi biashara imeisha. Umeelewa? Yaani ndio mpira ulivyo hivyo wa Tanzania. Lakini sasa wenzetu wanashadadia. Yaani aliwatoki mdomoni hilo swala. Wanaliongelea vibaya mno. Kwa hiyo mimi sijapenda. Sijapenda.
Kitu gani ambacho kimekukera sana katika mchezo ule wa wenu wa kombe la shirikisho GB 64?
Kitu
Mashabiki wa Sfaxien au Simba Sports Club?
mimi walonikera hawa wanangu mimi.
Simba Sports.
Wale ndio walonikera. Kwa nini wajibishe? Wale wamevurugwa kutokana na situation ya matokeo walioyapata, walijua mechi imeisha. Kwa hiyo sisi tulitakuwa tu relax. Umeelewa? Mimi sikupenda, kimenichukiza sana kile. Kwa sababu leo tukipigwa marufuku mfano ya kuingia uwanjani, sasa kutakuwa na burudani gani? Tutaisupport vipi timu yetu? Umeelewa?
Tumeona kule MC Alger pia wameingia bila mashabiki.
MC Alger ameingia bila mashabiki. Timu nyingi barani Afrika. CAF hawana huruma. CAF sio TFF utaenda utawaomba radhi tu wakuachie. CAF akikupiga lungu amekupiga lungu. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Hiki kitu kimeichafua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mashabiki ambao muda mchache uliopita mliweza kupewa tuzo ya mashabiki bora. Una neno gani kwa mashabiki wa Simba?
Yaani ni kweli inatakiwa tujirekebishe, tujue thamani yetu. CAF ilitupa thamani hiyo ya kutupa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Lakini mwisho wa siku vitu vidogo vidogo hivi tutakuwa tuachane navyo. Tuachane navyo, vitatuchafua. Tutaichafua klabu yetu.
Kwa upande huu wa kombe la shirikisho GB 64 mna alama 6. Wapinzani wenu pia wana alama 6 isipokuwa huyu mmoja CS Sfaxien ambaye ana alama 0. Kundi hili unalionaje kama mwamba GB 64?
Kundi ni gumu. Kundi ni gumu, lakini experience wise ya Simba ndio itakayosababisha wafuzu. Umeelewa? Kundi ni gumu kwa sababu kila mtu ana sita. Tena Simba na wale Bravos wamefungana kila kitu. Yaani goal difference point kila kitu wamefungana.
Wote watatu goal difference moja.
Wote watatu, wote goal difference moja.
Goal difference moja moja.
Kwa hiyo mimi nadhani ili kundi yoyote anafanya nini? Anakwenda. Mwenye kuchanga karata zake vizuri anakwenda.
Unaona mechi gani ngumu ambayo imebaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wapinzani wao?
Na Bravo ugenini, mechi itakuwa ngumu sana.
Wale Bravo ambao wengi walisema kwamba ni unga.
Watu walisema unga, lakini mwisho wa siku sasa hivi wana point 6.
Na wale wakati wanakuja hapa,
Umeelewa? Ndio maana mimi nawaambia wasipende sana kubana pua. Walikuwa wanasema Bravo wabovu. Sasa hivi wanakuambia Bravo wanaenda kukufunga kule. Wewe umesema hawa wabovu. Hakuna timu mbovu shirikisho, hakuna timu mbovu klabu bingwa. Especially hizi hatua za makundi. Mchujo ukishapita timu zilizokuwa pale zote inakuwa ni bora. Kwa hiyo jamaa wako bora.
tatizo la Simba linaonekana ni kujifunga na kusababisha magoli yote ambayo yamefungwa. Unaona kwamba Simba Sports Club umehusika kwa namna moja ama nyingine. Nini kifanyike katika mchezo unaofuata? Nini kifanyike katika mchezo unaofuata?
Kikubwa wana Simba tujitokeze kwa wingi kwenda kuisupport timu na tuiombee dua wachezaji wetu ili waweze kufanya nini? Waweze kuipambania timu. Kikubwa viongozi wanatakiwa watambue kwamba sasa hivi mpira ushakuwa uadui Tanzania. Watu wanaitaka nafasi ya kucheza African Football League. Kwa hiyo wanaposi tuharibu ili wao waende wapate kutupita, wakae juu ili waende wao kwenye African Football League. Yaani ndio kikubwa, ndio maana tupiga vita na ndio maana walianza kutupiga vita katika nini? Katika swala la kushiriki klabu bingwa. Wakapanga mipango yao wewe na Azam mpaka Simba akashindwa, Azam akafanya nini? Akaenda. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Wapinzani wako vipi? Unawapa asilimia ngapi kwenda hatua ya robo finali?
Sifuri, hawaendi tena, negative.
Unawapa Young Africans?
Negative, hawaendi. Hawaendi. Inawezekana wakaishia na pointi 2 au 3.
Umeona plani yao lakini?
Hawana plan. Plan ilianza pointi 12. Sasa hivi zimebaki ngapi?
Sasa hivi wamesema plani zilizobaki mechi zote wanapata ushindi.
Yaani wewe mechi zote wanamfunga nani? Huyo Mazembe hapa kesho kutwa amfunge.
Wanaanza na Mazembe hapa nyumbani.
Huyo Mazembe nakwambia hapa jinsi atakavyokuja hapa amfunge.
Lakini dakika za mwisho kule walimuweza GB 64.
Hilo sio Mazembe wali relax. Kama walivyo relax hawa Fox.
CS Sfaxien.
Dakika za mwisho Grants zilipoa wale. Wanajua mechi ishafanya nini?
Ishaisha.
Ishaisha. Ndio Yanga wakapata opportunity wakapata goli. Hata Simba wakapata opportunity wakapata goli. Ni dakika za hatari sana, dakika za mwisho ni za hatari sana kwa watu wa mpira. Kwa hiyo Sidhani kama anaweza akashinda hizo mechi hao.
MC Alger vipi akija hapa pia?
Hata msiaje watakuwa ni wagumu. Sema wale kama watawachezesha najua wanaweza wakawamudu.
Ile saa 10.
Lakini Waarabu wenyewe sasa hivi nao wabishi. Unaona wale wa kwetu saa 10 lakini wabishi. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi atakuwa ni summer time. Jua lipo. Kwa hiyo ndio maana wamelizoea jua, wanafanya mazoezi juani, wana ile hali inakuwa inafanya nini? Wana accommodate basi wanacheza mechi. Lakini mechi mimi natumaini zote mbili za Yanga hapa ni mechi ni ngumu.
Na Al Hilal Omdurman
Kule away
anaweza kubahatika tu point moja.
sidhani. Ibenge hapa akakutia mbili, kule atakutia ngapi?
Na Ibenge bwana
Ibenge mwaka huu anapiga wote hao.
nje ndani.
Anaweza kupiga nje ndani yote akaweka historia ya kuchukua point 18 kwenye kundi. Historia ambayo haijawahi kuwekwa. Ishakuwa zamani sana na Asante Kotoko si nani. Kwa hiyo anaweza akaiweka hiyo historia. Yaani asifungwe game hata moja. Na akawapiga wote.
Katika misimu ya hivi karibuni GB69 hatujazoea kuona hiki kitu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Uwanja bwana unakuwa haujai, tofauti na kipindi cha nyuma. Nini kinaisibu klabu ya Wekundu wa Msimbazi?
Kikubwa ni matokeo tu, timu ikiendelea kufanya vizuri watu watakuja. Na kingine hata hali ya nini? Hali ya kiuchumi. Hali ya kiuchumi imekuwa iko nini? Iko chini. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu sasa hivi hela hawana. Tofauti na kipindi kile.
Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea katika michezo inayofuata GB.
Kesho tujitokeze kwa wingi, twende tukaisupport timu yetu. Umeelewa bwana? Kimataifa bado tunasubiria mechi ya nini? Mechi ya kimataifa. Lakini kikubwa tujitokeze kwa wingi kesho, twende tukaisupport timu.
Maliza na hili hapa, usajili bwana, dirisha limefunguliwa. Nini mnahitaji ndani ya klabu ya Simba mashabiki?
Mimi kilio changu na Elia Mpanzu mimi nataka aanze kazi ili acheze namba 10. Jean Charles Ahoua atokee pembeni. Kwa sababu namba 10 panahitaji mtu ambaye ni creativity. Sasa Jean Charles Ahoua bado ni mchanga, mtoto mdogo. Kwa hiyo ndio maana namhitaji Mpanzu aje kuliziba nini lile pengo.
Sajili nyingine ambayo unaona inahitaji maybe Simba Sports Club waweke mtu?
Usajili mwingine mimi nadhani tupate winga wa kulia mwingine. Unaelewa?
Vipi eneo la striker?
Striker wanatosha.
Wako vizuri.
Ateba na Mukwala wako vizuri.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.